Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Merry Christmas and Happy New Year kwako wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli ya Top 5 Media. E bwana, moja kati ya habari kubwa ambayo kwa upande mwingine imeweza kuwa gumzo duniani ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutangazwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu duniani FIFA, kuhusiana na shirikisho hili kuweza kutangaza rasmi katika mitandao ya kijamii mashindano mapya ya mapapo. Mashindano haya ni mashindano ya kombe la dunia kwa ngazi la timu za vilabu, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine michuano hii moja kwa moja itakwenda kuanza mwaka 2025. Tunashuhudia timu za taifa zikicheza kombe la dunia na hatimaye sasa FIFA wameweza kuanzisha mashindano mapya ambapo mashindano haya ni FIFA Club World Cup 2025, ambapo mashindano haya yatahusisha vile vilabu ambavyo vinafanya vizuri duniani kwenda kushiriki michuano hii ya kombe la dunia kwa ngazi za vilabu, na yanatarajiwa kuanza kufanyika mwaka 2025. Sasa habari njema ni kwamba klabu kutokea nchini Tanzania, klabu ya soka ya Simba ni miongoni mwa klabu ambayo imeweza kupewa nafasi kwa ajili ya kwenda kushiriki michuano hii ya FIFA Club World Cup kwa mwaka 2025. Sasa ngoja tuone zile timu ambazo 12 zimeweza kuchaguliwa kwa ajili ya kwenda kushiriki michuano hii ya kombe la dunia kwa mwaka 2025. Fahamu ni mabara saba ambayo yameweza kuchaguliwa kwenda kushiriki michuano ya FIFA Club World Cup 2025. Lakini kwa upande wa bara la Afrika, wao timu ambazo zinayo nafasi ya kuweza kushiriki michuano hii ni timu 12, yani Zamalek kutokea Misri wenye pointi 28, Kaizer Chiefs kutokea Afrika ya Kusini wenye pointi 28, Horoya Athletic Club kutokea Guinea wenye pointi 29, Al Hilal Omdurman kutokea Sudani wenye pointi 33, Raja Casablanca kutokea Morocco wenye pointi 45, Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania wenye pointi 45, Atletico Petro de Luanda kutokea Angola wenye pointi 49 na klabu ya soka ya CR Belouizdad kutokea Algeria wenye pointi 59, Esperance Sportive Tunis kutokea Tunisia wenye pointi 75, Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini wenye pointi 81, Wydad Athletic Club kutokea Morocco wenye pointi 102, Al Ahly kutokea Misri wenye pointi 110. Ukiangalia katika orodha ya vilabu hivi 12 kuna jinsi ya vilabu hivi vimeweza kuandikwa. Ukiangalia vizuri, klabu ya soka ya Al Ahly kutokea Misri na Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco, wao wana pointi zao, kisha wameweza kuwekewa doti la kijani. Doti hili moja kwa moja limeweza kuwaruhusu vilabu hivi vimefuzu moja kwa moja kwenda kushiriki michuano ya vilabu kwa ngazi la kombe la dunia. Kwa hiyo tunashuhudia bara la Afrika litakwenda kutoa vilabu vinne ambavyo vitakwenda kushiriki michuano hii. Kwa hiyo Simba tunashuhudia kwa sasa wanashiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kadri kila wanavyovuka stage, mfano wakitoka hatua ya makundi wakienda robo fainali, moja kwa moja wanakwenda kuongeza pointi. Kwa hiyo hizi pointi Simba zitawabeba moja kwa moja kwenda kusogea mpaka nafasi ya nne ama nafasi fulani. Kwa hiyo tunashuhudia ili Simba waweze kuwa katika zile nafasi nne ambazo zinahitajika kushiriki michuano hii ya FIFA World Cup, basi Simba wanahitaji kubeba ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Kwa hiyo kama Simba akiubeba ubingwa moja kwa moja atakwenda kupaa kutoka nafasi ya saba ambayo kwa sasa yupo na kusogea mpaka nafasi ya tatu, na itamfanya Simba kuqualify kwenda kushiriki michuano ya kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu. Kwa hiyo tunashuhudia mpaka sasa msimamo ulivyo unaonyesha Simba wakiwa katika nafasi ya saba, huku timu nne ambazo mpaka sasa zinao nafasi ya kuweza kushiriki michuano hii ni Al Ahly, Wydad, Mamelodi na Esperance Sportive kutokea Tunisia. Kwa hiyo Simba ili kuweza kuongeza pointi, kwa sababu ukiangalia kwa sasa Simba ana pointi 45, basi anahitaji kufanya vizuri katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ili kuweza kusogea mpaka nafasi ya tatu ama ya nne, ambapo ikumbukwe tayari Vilabu viwili yani Al Ahly na Wydad vyenyewe moja kwa moja vimefuzu kwenda kushiriki michuano hiyo. Kwa hiyo Simba anahitaji kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika ili kuweza kujikusanyia pointi ambazo zitamtoa katika nafasi ya saba, ambapo akiwa katika nafasi ya saba Simba ana alama zake hizi ambazo ni 45. Kwa hiyo akisogea ligi ya mabingwa nusu finali atakusanya alama, akisogea robo finali ataendelea kujikusanyia alama. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa taifa imekaa hivi. Shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA limetoa mchanganuo juu ya namna timu zinaweza kufuzu kombe la dunia mwaka 2025, huku kwa upande wa barani Afrika Simba wapo katika nafasi ya saba wakiwa na alama 45. Kwenye ranki hii timu tatu za juu ndizo zenye nafasi ya kushiriki mashindano hayo kwa mwaka 2025 moja kwa moja. Ili Simba iweze kufuzu inahitaji kuongeza alama 36 ili wavuke pointi zile ambazo wanazo kwa sasa, na kwa upande mwingine Simba wataweza kusogea kutokea katika nafasi ya saba na kusogea mpaka kwenye nafasi ya nne. Kwa Simba ili kuweza kuongeza pointi anahitaji kushinda mechi zake zile za ligi ya mabingwa barani Afrika na kusogea mpaka nafasi ya nne. Kwa hiyo Simba tunashuhudia moja kwa moja anayo nafasi kwa sababu bado anashiriki ligi ya mabingwa, lolote lile linaweza likatokea. Kwa hiyo kwa sababu mashindano haya yatahusisha timu 32 huku Tanzania tukitoa Afrika tukitoa vilabu vinne, basi Simba huenda naye pia akawa miongoni mwa klabu ambayo itakwenda kushiriki mashindano haya ya vilabu vya kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu duniani. Na ikumbukwe katika bara la Ulaya tunashuhudia timu ambazo zimeweza kufuzu mpaka sasa ni Manchester City kutokea England, Real Madrid kutokea Spain, FC Bayern Munich kutokea German, Chelsea kwa upande mwingine kutokea England, Paris Saint-Germain kutokea Ufaransa. Vilabu hivi moja kwa moja vimeweza kufuzu kwenda kushiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa kwa ligi ya kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu. Kwa hiyo Simba kama wataweza kufanikiwa kushinda kombe la African ligi ya mabingwa barani Afrika, moja kwa moja watakwenda kuungana vilabu hivi kutoka katika bara la Ulaya. Lakini tunakukumbusha tu katika bara la Asia ni kwamba Al Hilal, klabu ya Saudi Arabia, ndio klabu ambayo moja kwa moja imeweza kufuzu kwenda kushiriki michuano hii, bila kusahau Urawa Red Diamond kutokea Japani, na pia moja kwa moja tayari wameshafuzu kwenda kushiriki michuano hii ya vilabu kombe la dunia. Lakini katika bara la Amerika ya Kusini ambapo tunashuhudia bara hili ni bara kubwa sana, klabu ambazo zimeweza kufuzu moja kwa moja ni AC Palmeiras ya Brazili, CR Flamengo ya Brazili, Fluminense Football Club ya Brazili. Hawa tayari wameweza kufuzu moja kwa moja kwenda kushiriki mashindano haya ya kombe la dunia kwa ngazi za vilabu. Lakini katika bara la Amerika na uwanda wa Caribbean, basi vilabu ambavyo vimeweza kufuzu mpaka sasa ni klabu Leon kutokea Mexico, klabu ya soka ya SV Monterrey kutokea Mexico na Seattle Sounders kutokea USA. Wanao nafasi ya kwenda kushiriki michuano hii ya kombe la dunia kwa ngazi za vilabu. Hebu aenda neno la comment kwa upande wako kwa hiki ambacho Simba wameweza kukipata kutoka FIFA. Je, unaiona Simba ikienda kumaliza kubeba ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika kisha kwenda kushiriki mashindano ya makubwa ya kombe la dunia kwa ngazi za vilabu? Nenda neno la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.